Mpo? Bwana apewe sifa. Kina mama, haleluya. Nyinyi mupo? Wanaume, haleluya. Hata nyinyi mupo? Wale wamama wamekaa nje, mgundue kama ni wa kundi lenu, waje kwenu, wasikae pale, hakuna darasa. Na kama ni vijana, waje kwa vijana. Wale si wanaume. Kwa hivyo labda mwanaume mmoja aende nje alete wanaume, na kijana mmoja aende nje alete vijana, na mama mmoja aende nje alete kina mama, kuliko wagunduliwe nyumbani kwamba wako kanisani na ukweli hawako. Nitaomba msomaji mmoja wa Biblia atatusomea, na nataka ikiwa ni mapenzi ya Bwana kufika saa 11:15 tumemaliza. Ile saa mchana ilinitisha ikisema ni saa 9 kasorobo, na ilikuwa bado haijafika saa 8. Kwa hivyo ikanifanya kwenda mbio na kukata, na hata saa hii nasema ni saa 10:30. Ile iko ndani ya kanisa lakini nasema uongo. Kwa hivyo shida iko na head deacon, shida iko na head deacon na mzee aliyeko duty. Wamama wote waje hapa, vijana wakae hapo. Hii laini ni ya vijana, na hapa ni wamama, na hapa ni wazee. Basi tunaomba kijana mmoja asimame, kijana mmoja ambaye hana uoga asimame, yoyote tu ambaye hana uoga asimame. Tunataka utuongoze kwa maombi. Utuongoze kwa maombi, mpatie maiki moja hapo ili atuongoze kwa maombi.
Tuombe. Mtakatifu, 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 mfalme wa falme, tunasema asante kwa neema na rehema zako ambazo zimekuwa pamoja nasi kuanzia saa ambayo tumezaliwa hadi saa hii. Jina lako utukuzwe sasa na hata milele, mfalme wa falme. Ee Yesu Kristo, tunakuja mbele zako e Bwana, tukiomba uwepo wako, tukiomba e Roho Mtakatifu uweze ukawa pamoja nasi, ukitupatia hekima katika vinywa vyetu na kulainisha mioyo yetu e Bwana, ili mwishowe utaponena nasi sisi sote kama familia yako tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Tukiomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen.
Msomaji mmoja kama ni huyu ameomba ama mwingine akae na Biblia, utatusomea mafungu, tutaenda haraka. Msomaji mmoja. Basi tunaangalia ili uweze kufaulu katika maisha, for you to succeed in life, ili uweze kufaulu katika maisha mpaka uweze kuelewa wewe ni nani. Kinachofanya tuwe na maskini wengi duniani ni kwa sababu hawajielewi, na kwa sababu hawajielewi hawajui tuko wapi, tunaenda wapi. Siku ile tulikuwa hapa, kuna mambo machache niliwajulisha ambao pia nitawakumbusha. Tunasema for you to succeed in life, ni lazima you should know yourself, jifahamu wewe ni nani. Wewe nikikuuliza utasema wewe ni mtu, ni kweli, lakini wewe ni mtu sambuli gani ya mtu? Maana magari yote yako nje, lakini utakuta gari ya Audi, gari ya Mercedes, gari ya Datsun, gari ya Toyota, hizo magari ni magari, lakini kuna salon, yani kuna gari ya saloon na kuna gari station wagon, kuna gari ingine kubwa kama Nissan na ingine kubwa lakini si Nissan, inaitwa Noah. Yote ni magari lakini haifanani wala muundo tofauti, hata makampuni tofauti. Basi wewe ni nani? Wewe ni mtu, lakini mtu sambuli gani? Hebu uliza ambaye mko na yeye karibu, muulize wewe ni mtu sambuli gani?
Sasa utashangaa sana kwamba kuna lazima kwanza ujifahamu. Sasa niwaulize, nikija hapa na mgomba wa ndizi, inaitwa mgomba wa ndizi kadogo, nije nayo mgomba wa ndizi kadogo kadogo, tuchimbe pale, tutoe yale mawe kwa shimo, tuweke maji, tupande. Alafu nilete mgomba mwingine wa ndizi mkubwa ulikuwa umezaa na ikakatwa ndizi, alafu nao tuchimbe hapo kando tupande. Halafu hapo kando pia tuchimbe tupande hii hapo. Niambieni, mumeelewa tumepanda vitu ngapi? Vijana, niambieni tumepanda vitu vingapi? Kina mama, tumepanda vitu vingapi? Tumepanda nini na nini? Sababu tuko na dini nyingi duniani, fungu moja watu huelewa mambo tofauti. Hapa tumewaambia tunachimba mashimo mangapi? Tumechimba mashimo mangapi? Wanaume ni mashimo mangapi? Halafu shimo moja tukapanda mgomba mdogo, katoto ya ndizi. Na hiyo ingine tukapanda nini? Na hiyo ingine tukapanda nini? Ndio nikawauliza tumepanda vitu vingapi? Mbili, tatu, mbili, tatu. Tumepanda vitu vingapi? Unaona vile mumepotea mwanzo tu hivi, step 1 na kuingia msituni mmepotea. Sasa sikieni tena, muendelee kupotea, lakini nauliza. Haya, endeleeni kuongea, lakini nimeuliza hivi. Ni pale nje tumechimba mashimo matatu, tukaweka mbolea, tukaweka maji. Shimo moja tukapanda mgomba wa ndizi kadogo katoto, hiyo ingine tukaweka mgomba wa ndizi baba yao mzee, alafu hiyo ingine tumepanda hii chuma. Swali la kwanza, tumepanda vitu vingapi? Vitu vingapi kina mama? Viwili. Na nyinyi? Vitatu. Wazee? Tumepanda vitu vingapi? Swali, mashimo ni mangapi? Haya, hiyo kuongea yote hamutaenda mbali. Mashimo kwanza ni mangapi? Tumeweka mbolea mashimo mangapi? Tumeweka maji mashimo mangapi? Tumeweka kitu ndani ya mashimo mangapi? Kwa hivyo tumepanda vitu vingapi? Hiyo tu rahisi hivyo. Sasa ile kusema mgomba wa ndizi katoto, mgomba wa ndizi mama, na unafikiri ni kitu moja, hasio kitu moja. Elewa mashimo ni mangapi? Na mbolea tukaweka mashimo mangapi? Alafu maji tukaweka mashimo mangapi? Inategemea kilichowekwa ndani, kwamba kilichowekwa ndani hatukuweka mashimo mawili, kilichowekwa ndani tuliweka kwa mashimo mangapi? Migomba ni miwili, ni ndizi, lakini kuna mgomba katoto na kuna mgomba baba mzee. Swali la pili, katika hiyo mashimo unangojea zizae, unangojea izae, na ni mashimo matatu. Mahali tumeweka chuma itazaa? Itazaa? Mna uhakika? Haiwezi zaa hii ikiwekwa mahali, sababu haina uhai. Na mahali tumeweka mgomba katoto, na mahali tumeweka mgomba nzee, eh?
Haizai. Haizai itazaa, haizai. Haizai itazaa, haizai. Swali lingine, mzee uliniletea ile kakitu. Swali lingine, swali lingine, mzee ulileta hiyo kakitu kako wapi? Swali lingine, mzee ulileta ile kakitu, ndio. Swali lingine, ni wangapi hapa hunywa soda? Inua mkono wale hunywa soda ambaye unaweza simama, nitapea tu mtu mmoja wa kunywa. Simama. Simama tu mtu wa kwanza, simama kwanza, nataka nione mtu wa kwanza, simama. Soda. Wewe ni mmoja. Wa uji, wa maziwa, simama tu. Wa maziwa, uji ama maziwa? Na wewe uji, simama. Si bora unakunywa. Sasa hapa kunayo hii inakaa kama soda, inaweza kuwa kitu. Unaweza kunywa hii? Utakunywa? Wewe umeokoka, umekasirika? Huwezi kunywa. Mama, unaweza jaribu kunywa hii? Kwa nini? Sio uji, na wewe si maziwa, na wewe sio soda, lakini si ni liquid, unaweza kunywa. Hapa kuna mtu anaweza kunywa hii? Kwa nini? Kaeni chini, Mungu awabariki. Sasa sitaki niwasumbue zaidi, lakini nataka uelewe chuma haiwezi kumea, maana ni chuma na si muundo wa vitu vya kumea, haiko hai. Hata tukiiweka hapa kanisani na sisi wote tufunge kura, tuombe, tuiombee, haitazaa. Wala haina habari na nyinyi, itakaa hapo ikiwa chuma. Muundo wake si wa kuzaa. Lakini mgomba wa ndizi katoto hakahitaji maombi yenu. Bora ukaweke kwa shimo mahali kuna rutuba, uweke maji, hiyo ndio maombi, katanawiri na katatokea. Mpaka hapo tuko pamoja? Ili wewe uwe maskini, uwe maskini, elewa vizuri, na ili utajirike inategemea wewe ni sampuli gani. Wewe ni mgomba mzee ama wewe ni chuma. Ili uwe huwezi kuendelea, maana hii chuma hata ukiweka miaka 10 hautakuta imezaa katoto hii, lakini kamgomba utakuta kamezaa. Sasa nataka kwanza ufahamu ili uweze kujua utasoma ndio, utafaulu ndio, utafanya biashara ndio, utafaulu ndio. Kwa nini? Who are you? Taabu kubwa unaona kuna maskini wengi, na taabu kubwa unaona tuko vile tulivyo, kwa sababu jambo la kwanza haujifahamu. Kwa hivyo kwa wale mnaandika, tunasema for you to succeed in life you should know yourself. Ili uweze kufaulu katika maisha, jifahamu kwanza. Wewe ni muundo gani ya mtu? Wewe ni chuma, ni mbao, ni miti, ni nani? Wewe ni nani? Na ndio nitakuja kuonyesha, maana hata nikikueleza nitakuelezea, lakini bado hutaelewa haraka. Kwa hivyo hatua namba 1, for you to succeed in life you should know yourself. Step 1, jifahamu. Namba 2, hatua ya pili, ili uweze kujifahamu. Nafikiri viti hizi zinaweza kutusaidia, maana zinaonekana kama chuma. Ili uweze kufaulu, this is step 1, you should know yourself. Number 2, for you to know yourself, ili uweze kujijua, you should meet yourself. Mpaka uwe na mkutano na mtu anaitwa wewe. Duniani si watu wa ukoo wenu na si marafiki wamekuharibia maisha duniani, na hujarogwa. Na wacha nikuambie, kama umerogwa, kama kuna kauchawi imepitia kwenu, mtu ambaye anakuchukia zaidi kuliko watu wote na amekuharibia jina lako, na wacha nikuhakikishie, amekuharibia jina vibaya.
ambaye hana haja na wewe na anakuchafulia jina mpaka kwa hii kanisa la Ushindi hauheshimiwi na hutaheshimiwa. Acha nikuambie, hutaheshimiwa. Na mtu huyu ndiye anakuhangaisha, ni mtu anaitwa wewe. Wewe. Huyo mtu anaitwa wewe, na ubaya wake anaishi kwenu na hakuachi, anatembea nawe kila wakati. Mtu anaitwa wewe amekuchafulia jina. Mtu anaitwa wewe amekuroga. Mtu anaitwa wewe amekukanya vitu mingi. Na ubaya huyo mtu anaitwa wewe hukuambia maneno ya uongo kila wakati. Umezaliwa nyumba ya maskini, nani alikuambia? Ni huyo mtu anakaa ndani yako, anaitwa wewe. Ukaolewa na mwanaume mlevi, ni wewe anakuambia. Baba yako ni mlevi, nani alikuambia? Wewe, mtu huyo. Na ndio unaona huwezi kusoma sana, maana hata kwenu hakuna mtu alisoma zaidi. Nani alikuambia? Ni mtu anaitwa. Halafu sisi hapa kanisani Ushindi hatujajua kwamba hujasoma, hatujui. Hatujui kabisa. Lakini saa zile mmekaa hapa wazee mnakulakula, nasema mimi unajua shuleni nilikuwa mwerevu sana. Nilikuwa napita lakini sikusoma sana, nilifika darasa la 3 na nilikuwa natokea namba 1. Unataka kututisha vile ulikuwa mwerevu namba 1. Halafu ni masomo ikaisha, nikaenda kutafuta kibarua, nikachapa, nikafanya, nikafanya. Nani ametuambia hukusoma? Simujibu haraka. Nani amesema alituambia hujasoma? Wewe mwenyewe. Saa ile tutakuwa kwa uchaguzi wa kanisa, nominating committee inafanywa, tunasema karani wa kanisa, basi karani wa kanisa unatajwa. Wengine wanasema wachana naye, huyo hajasoma, wachana naye, huyo ni bure, hajasoma. Nani alituambia yeye ni bure? Wewe mwenyewe. Nani anaharibu jina lako? Na ndio wewe ukitaka kuweka biashara, unataka kuweka nguo za mtumba, unaanza kwanza ukifikiria, unasema na watu watasemaje? Kwanza unatafuta watu watasemaje. Watu gani? Kuna mahali uliwaweka wawe manager wako. Nani anakuhangaisha usiweke biashara? Wewe mwenyewe. Na ndio unakaa na uoga. Kwa hivyo tunasema ili uweze kufaulu katika maisha, jiite mkutano wa kwanza. For you to succeed in life, meet yourself. Halafu you should know yourself. Ili ujifahamu, uweze kujijua, kutana na wewe mwenyewe. Huyo mtu anaitwa wewe ni bure sana ndani ya maisha yako. Huyu ndiye anakueleza juu ya wachawi huyu. Na hata kuambia mambo ya mbinguni, hukuambia hauna kidole, hauna kidole ya kufuga kuku, hauna kidole ya biashara. Nani anakuambia? Wewe mwenyewe. Na ukoo wenu vile mlivyo. Na kuna ukoo, katika ukoo wenu kuna laana iliachwa huko. Laana gani? Unaijua ni laana ni rangi gani? Inakaa wapi? Na wewe uliambiwa tu juu ya hiyo. Kwa hivyo ili uweze kufaulu, tunasema kwamba kutana na wewe mwenyewe. For you to succeed in life, ili ufaulu katika maisha, know yourself. Hatua ya kwanza, know yourself, jijue. Hatua ya pili, meet yourself. Kutana na wewe mwenyewe na ugombanishe huyo mtu anaitwa wewe, mukanye huyo mtu anaitwa wewe, maana alikuweza, ndiye alikuambia uvae vile umevaa leo. Hebu angalia jirani yako huyo mko naye, utaona mwingine ako na blue, mwingine ako na maroon, mwingine ako na green, mwingine ako na black. Hiyo ni uchaguzi wa huyo jamaa, ndiye alikuambia uvae hiyo mavitu umevaa. Na hata ile staili umekaa nayo leo saa hii, utaona mtu amejikunja na kuna joto, amejikunja, amekanywa na nani kukaa vizuri? Na wewe hivi. Halafu akikaa anafunga mpaka na miguu, ni kama ako jera. Huyu jamaa anaitwa wewe atakuhangaisha mpaka utakapoenda kaburi. Kwa hivyo kutana na yeye kwa mkutano. Halafu you meet yourself, Anza kujisoma wewe ni nani. Halafu unapo study who are you, umukanye. Na ukishajijua wewe ni nani, na ukishajua kumbe wewe hana madaraka juu yako, then geuka. Baada ya kujifahamu wewe ni nani, ndio hiyo ya wewe nataka nikupatie hizo hatua. Ukishajifahamu wewe ni nani, be yourself, uwe wewe mwenyewe. Usikae kama vile wazazi wako, usikae kama vile Wachaga wanaishi. Kataa, kataa kukaa kama Wachaga, na ukatae tabia ya Wapare na kusihi kwa jina la Yesu. Na kama kuna watu wa kuogopwa kabisa, ukitaka kuishi na amani, ogopa Wachaga, torokea Wapare kabisa, lakini tetemekea Wasukuma. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Na katika wote unapoendelea kuogopa, hata Wahaha wakitajwa, ondoka karibu na mahali wametajwa. Ukitaka kufaulu, kama ni kwetu Kenya, naambia watu wetu kule Kenya, kama kuna watu wa kuogopa kuliko wote ni Wakikuyu, the largest tribe Kenya. Na mimi nilizaliwa na wazazi wa Kikuyu. Waogope kabisa. Halafu ukisikia Wakisii wametajwa, ingia, toka barabarani, ingia kwa kichaka, wapite. Halafu ukiona Wajaruo, ogopa na utetemeke. Na ukiona Wakalenjin, enda mbio. Na ukiona bodaboda, panda kabla hawajafika. Torokea makabila. Hawa ndio wamekufanya uishi na hiyo tabia uko nayo. Sasa twende hatua ya kwanza. Step 1. You are created by God. Uliumbwa na Mungu in his own image. Uliumbwa kwa sura yake. Andika we mwenyewe, uliumbwa na Mungu kwa sura yake. And created in his own likeness. Ukaumbwa kwa mfano wake. Sasa msomaji wa Biblia, soma Genesis 1, Mwanzo ni 1 fungu la 26. Ndio sasa nataka nikuonyeshe wewe ni nani, kando na tabia za kwenu, kando na maisha ya kwenu. Wewe ndio uone mtu tofauti na yule ambaye kweli ako hapa ndani ya kanisa Ushindi. Soma Mwanzo 1:26. Mpatie mic.
Inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Narudia. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi kavu yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Asante, ukae tu na hilo fungu hapo hapo, tutaenda tukisoma hapo mbele. Jambo la kwanza, Mungu akasema na tufanye mtu kwa sura kwa sura Wewe na mimi tuliumbwa kwa sura ya Mungu.
yetu, yetu.
Hakuna sura ya Wasukuma hapa, hakuna sura ya Wachaga hapa, hakuna sura ya Wakikuyu hapa. Tukaumbwa kwa sura ya Mungu, tukaumbwa kwa sura ya Mungu, tukaumbwa kwa sura ya. Alafu anaongezea, kwa sura yake Mungu aliwaumba mwanaume na mwanamke, aliwaumba tena kwa mfano wake. Mambo mangapi?
Mawili.
Kwa Kiingereza tunasema you are created in his own image and his own likeness. Umeumbwa kwa sura ya Mungu, ukaumbwa kwa mfano wa Mungu. Na wacha nikuhakikishie na niwauze swali rahisi. Nani alikuumba? Nani alikuumba?
Mungu.
Kwa sura ya nani?
Ya Mungu.
Kwa mfano wa nani? Mungu atakuwa mjinga namna gani aumbe kitu ambacho hakijifahamu, aumbe kitu kwa sura yake, aumbe kitu kwa mfano wake na kibaki maskini? Huyo si Mungu. Kwa hivyo elewa mapema, elewa mapema. Kwa hiyo kama uko na sura ya Mungu na uko na mfano wa Mungu, wewe haupasi kuwa maskini. Maana nasema Zaburi 24 Akasema ulimwengu na vyote viujazavyo ni mali ya, ni mali ya.
Ya kwangu. Kwangu.
Anasema ulimwengu na vyote viujazavyo ni mali yangu, asema Bwana. Ulimwengu na vyote viujazavyo. Dunia hii ina dhahabu na iko hapa Tanzania. Dunia hii ina diamond, iko na kila kitu. Hizo vitu mpaka mafuta ni ya baba yangu, ni ya baba yangu. Mwambie aliye karibu nawe ni vya baba yako.
Ni vya baba yako.
Sasa muangalie sura vile anavyokaa, hata ni kama haelewi sana. Yaani nataka nikufichulie siri kwamba kuna baba ambaye yule aliyekuzaa ni kupewa alipewa, akaambiwa zaeni, alipewa. Si kwamba yeye anakupenda. Sikuharibu wewe katikati yako na baba, lakini wewe si wa maana kwa baba. Ndio unaona mlizaliwa 3, 4, 5, maana wewe si dhahabu kwake. Ndio unaona hata ikitosha unaondoka, na ukiondoka unaenda kukaa kwa mume wako ama unaenda kukaa na mke wako, na baba haendi kotini kustaki, maana si wa maana. Si wewe, si kwamba ni wa kusumbua ati asilale bila usingizi. Elewa mapema na uelewe baba yako hakai na huzuni, hata mama yako. Ulizaliwa ndio, ukafika kuolewa ndio, unataka kwenda ndio, unaenda na hii ndume ndio, mumeonana muda gani? Miezi 6. Na umekaa kwa baba miaka ngapi? 18. Ukanyonya mama yako na ukavalishwa na akakuosha, akakuchapatia chakula na shughuli, akakusomesha. Hapo hapa limetokea lindume, hata halijui ulizaliwa lini na hujalinyonya, na lindume liko hapo na limekwambia frojo frojo frojo, hulali, umehama. Umehama. Hata wewe hauoni, hata wewe hauoni. Vile hauna shughuli mingi na baba, baba anasema kama wamependana waende. Huyo ni baba. Na tuze ingine ameokota hapa, tuze 4 5, na asema leteni kile mmeniletea. Anatamani hiyo pesa na kondoo na mbuzi, uende. Uende. Na wewe ungali unakufa kufia hapa. Ulienda. Wale mmeolewa mnaelewa. Ulienda. Na yeye halii. Bora ameachiwa ng'ombe 5 na ameachiwa elfu labda 200 ama 400,000. Baba ametosheka, shughuli zako zimeenda. Na wewe umeenda na limutu alikukusomesha, halikukunyonyesha, halikukushughulikia kwa lolote, halikukupeleka shule. Na ukifika huko umeanza kufua nguo za hilo limutu, halafu unafua nguo unalipikia limutu lenyewe, halafu ukicheza linakutukana, unalia. Unalia, lakini huendi, utoki kwa hilo limutu, umekwamia hapo. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Sasa elewa hii formula ya kwenda, maana hiyo sifundishi family life. Hii formula ya kwenda nilikuwa tu nakutajia ndio uelewe kwamba we si wa maana huko ulizaliwa, si wa maana. Maana walipopewa ng'ombe si wamesema uende, walipopewa pesa si wamesema uende, na hata siku ile utarudi utachinjua kuku, na lakini ng'ombe walikula wako nazo, lakini wewe ni kuku. Kwa hivyo usisumbue watu, elewa mapema kwamba kando na baba yako na mama yako kuna mmoja mbinguni alisema uumbwe kwa sura yake, na huyo ni Mungu wa mbinguni. Our God is not a failure and he cannot create a failure. Mungu wetu si hashindwi na hawezi kuumba mtu wa kushindwa. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye anasema amejaribu ameshindwa, ujue ni uzembe. Ni uzembe. Mwambie aliye karibu naye na utingize, huyo analala. Nimeona mmoja amelemewa saa hii, umutingize, umwambie Mungu hawezi kuumba mtu na akamwachia na uzembe. Hawezi kuumba mtu wa kushindwa. Mwambie Mungu haumbi mtu wa kushindwa. Ndio hapo inasema Mungu akasema tuumbe mtu kwa sura, alafu kwa mfano, alafu akaongeza wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Yetu wetu.
Mambo manne tumepewa. Moja, tumeumbwa kwa sura yake. Pili, tukaumbwa kwa mfano wake.
Tatu, tukapewa nguvu na uwezo wa kutawala. Maana hawezi kusema wakatawala na hujui kutawala na huna uwezo wa kutawala. Ndio uko na ng'ombe na wanakutii, ndio unaona una mbuzi na wanakaa kwako, na jioni watakuja. Wale ambao wanafuga kuku wako kwao. Nyumba yako kuna paka na hatoki, unatawala paka na amani na upendo, na unashangaa paka anakaa kwako, hata umbwa. Mimi napenda umbwa, mke wangu anapenda paka. Kwa hivyo tuko na umbwa wawili, mke wangu ako na paka watatu. Kwa hivyo tuko na wanyama watano. Na ajabu ni kwamba hata paka wakiniona nikipita hivi wanaondoka, lakini mama akipita wanafuata yeye. Hata mama akija kwa bedroom huko juu, paka wanapanda, wanakuja wanakaa karibu na mlango, wanangojea akitoka. Kwa bahati mbaya nitoke, wameenda. Umbwa wote wawili hata wakisikia gari kwa gate, wote wanakuja kwa gate. Mpaka nikisimamisha hivi kutoka, wanaruka, wananirukia, na washika. Napenda kucheza nao na wanacheza kabisa. Inategemea, there is power, kuna uwezo, there is that relationship, uwezo wa kutawala. Paka anatulia, umbwa anatulia, hatuwakamui, hawana maziwa, hawana mayai, hatuna shughuli nao, lakini there is power to rule. Mungu amekuumba kwa sura yake. Sema amina.
Amen.
Akakuumba kwa mfano wake.
Amen.
Alafu amekupa uwezo wa kutawala hawa wanyama. Alafu amekupa dominion, dominion to rule. Uwezo wa kutawala na dominion to rule. Amekuweka katika utawala wa Mungu, amekugawia kakitu kadogo utawale. Sasa nataka nikuulize, ni mangapi hao nimekusomea? Kwa wale mnaandika, na kuna wengine huwa hawaandiki, hushika na kichwa throughout wiki nzima, lakini haikai, inaingiaga ikitoka. Nimekusomea mangapi? Wale mnaandika ni mangapi? Wale mnaandika ni mangapi? Wale mnaandika kwa vitabu, wale mnaandika kwa kichwa. Moja, umeumbwa kwa sura ya Mungu. Ya pili, kwa mfano wa Mungu. Ya tatu, umepewa uwezo wa kutawala. Ya nne, dominion to rule, utawala. Ya tano, ile Mungu amekupa. Hii yote nakwambia, for you to succeed in life, you should know yourself. Lazima ujifahamu. Number two, for you to know yourself, kutana na wewe mwenyewe. Number three, ukikutana na wewe mwenyewe, jisome. Yaani soma wewe ni nani, ndio ujue wewe ni mtu sambuli gani. Wewe ni mtu chuma, wewe ni mtu mgomba mzee, ama wewe ni mtu kamgomba mbichi. Jisome. You should study yourself. Number four, utakapojisoma, then after studying yourself, be yourself. Uwe wewe mwenyewe, usikae mchaga na usikae mpare. Kataa kukaa Msukuma, kataa, maana watakufundisha mambo ya Kisukuma na mila za kwao, utachanganyikiwa. Usikubali maana umesoma university ati sasa huwezi kuongea Kiswahili. Sema, you know, I studied in the UK and now, yani umekwama kwa wazungu na Kiingereza chao. Ishindwe kwa jina la Yesu. Na hiyo ndio inakufanya usifaulu. After studying yourself, utakapojisoma ujue kile Mungu ameinvest ndani yako, be yourself. Uwe wewe mwe. Hapa nimewapatia mambo manne. Umeumbwa kwa sura ya ukaumbwa kwa mfano wa ukapewa nguvu ya, alafu ukapewa sehemu ya.
Mungu, Mungu, kutawala, kutawala.
Namba tano, umepewa, uliumbwa ukapewa pumzi ya uhai. Soma Mwanzo 2 fungu la 7. Mwanzo ni 2 fungu la 7.
Inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Ndio. Ndio.
akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ndio. Bwana Mungu alipokuumba, Na Bwana Mungu alipoumba mtu alimuweka pumzi ya uhai. Inaitwa pumzi ya uhai. Swali na ile nauliza kina mama, pumzi ya uhai iliyowekwa ndani ya mtu ilitolewa wapi? Ilitolewa wapi? Kwa Mungu, kwa store, kwa nyumba, ilitoka wapi? Kwa hivyo ilitoka wapi? Kwa mdomo wa Mungu. Ndio hiyo nilitaka mseme. Pumzi ya uhai iliyowekwa mwanadamu sio kama pumzi ambayo inawekwa kwa baiskeli. Pumzi ya uhai iliyowekwa kwa mwanadamu si sawa na pumzi iliyowekwa kwa gurudumu la gari. Hii imetoka directly kwa mdomo wa nani?
Kwa Mungu.
Ikaingia kwa nani?
Kwa mtu.
Miaka yote we uko hai, ile pumzi uko nayo ni ya nani?
Ni ya Mungu.
Ni ya nani?
Ya Mungu.
Sasa nataka hapa tuelewane kitu kimoja. Pumzi ya uhai ile iko ndani yako ni ya nani?
Ya Mungu.
Kwa hivyo wewe kuwa hai, wewe kuwa hai ni mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Mwenyewe akitaka pumzi utabaki?
Hapana.
Ukitoa pumzi, hicho kimwili kimebaki, Biblia inatuambia ni nini?
Ni udongo.
Ni udongo. Ndio unaona mtu akisha kufa, pasa anakuja na mzee wa kanisa wanasoma. Nasema Bwana Mungu aliona, akaona sasa huyu Yona aweze kulala katika Bwana. Mimi nami kama mhudumu wa Injili nasema mchanga kwa mchanga na mavumbi, hasemi uhai kwa uhai. Hiyo ilishaenda, imetoka ile pumzi. Hiki ni kimchanga tunarudisha. Kamtu kadogo, kamchanga kadogo, kajeneza kadogo. Kimtu kikubwa, kimchanga kikubwa, jeneza kubwa. Huo ni mchanga, mtu asikubabaishe. Elewa mapema. Hata uwe mweusi kuna mchanga nyeusi, uwe brown kuna mchanga brown. Kwa hivyo rangi haibabaishi, elewa. Kile ambacho nataka hapa uelewe, pumzi ya uhai ambayo imewekwa ndani yako, pumzi ya uhai ni ya nani? Nani alimwambia aweke? Nani alimwambia aweke? Una imani itatoka lini? Soma Ayubu 14. Soma Ayubu 14 fungu la pili, fungu la kwanza na la pili. Ayubu 14 fungu la kwanza na la pili, tena utaenda la tano.
Inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni nyingi, naye hujaa taabu
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa nini?
nyingi. Taabu.
Songa mbele.
Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa.
Ndio, ndio,
Hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
ndio.
Nawe je, wafumbua macho yako kumwangalia mtu kama yeye?
Fika hapo, enda fungu la 5. Yeye kabla hujasoma, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Kwa hivyo miaka 80 ama 100 si nyingi. Adamu alikaa 930, Methusela alikaa 969. Sasa zako hazifiki 100. Na ukifika 100 imesema imejaa taabu. Sasa sikia inaondoka lini? Soma fungu la 5.
Inasema kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe.
Ndio. Siku zako za kuishi zimeamuliwa. Yeye amejua siku zako za kuishi. Halafu anasema hata nini iko mkononi mwake?
Miezi.
Rudia tena.
Inasema kwa kuwa siku zake zimeamriwa,
Siku zake zimeamuliwa.
hesabu ya miezi yake unayo wewe.
Hesabu ya miezi yake Mungu ako nayo.
Nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita.
Kuna mahali umewekewa mpaka. Kina mama wote tuko pamoja, vijana tuko pamoja.
Ndiyo.
Umewekewa mpaka mahali utapita. And let me tell you, utapita. Vile unaona tumekaa hapa, hujafika mahali umewekewa mark. Kamba imewekwa hapo mbele kwamba huyu anaenda miaka 40 na hutapita. Huyu anaenda miaka 80 na mwingine miaka 110 na mwingine anakaa 30 peke yake, 30 peke yake. Ndio nikihubiri pale niliwaambia Mungu ameweka in your account Miezi 12 kila mwaka, siku 365 kila mwaka. Sasa amekuwekea kamba mahali huwezi pita. Siku hiyo ikifika, na wacha nikuambie, mwezi ule utakufa, ni lazima utakaa wasiwasi, na hiyo wiki ambayo utakayokufa itakuwa ni siku moja kati ya zile siku 7. Usipokufa Jumapili utakufa Jumatatu. Ile wiki utakufa, na ikifika Jumatatu hujakufa, ngojea Jumanne, na ikifika Jumanne hujakufa, Jumatano. Na kweli kama ndio wiki ya kufa na imefika Alhamisi hujakufa, ujue umekaribia sana, utakufa Ijumaa. Na kama utakufa Ijumaa, Sabato, maana hiyo ndio wiki utakufa. Na ajabu, usipokufa mchana utakufa jioni, usiku. Lakini hiyo wiki hautapita, maana kamba imewekwa. Nimekuonyesha hiyo ili nikuondolee wasiwasi. Hata nilikuwa mgonjwa, nilikuwa karibu kufa. Wacha hadithi za Wasukuma. Hiyo ni tabu inajaa na Wasukuma, ni tabu iko na Wakikuyu, Wachaga wamezidiwa na Wapare wanapimaga mpaka saa ya kufa. Wapendwa, haleluya. Hata vile nimemuona anawekwa oxygen, anawekwa maji, huyo ni Mungu tu. Hata vile nimeona kama atamaliza hii wiki, unatokea nabii wa uongo. Elewa pumzi aliyo nayo ni ya nani, na mahali kamba imewekwa, hautakufa kwa kwenda hospitali. Ikifika tu wakati wako wa kufa, hata ukiwa umeketi kwa kiti utainama hapo na imeenda. Kwa hivyo kitu kinaitwa wasiwasi ya kifo, achana nayo milele. Usiwe na uoga tena ati kwa sababu mzee alienda safari na unasikia kwa nyumba huko kuu, mara unasikia nini, kumbe ni ndege au bat au panya ama lizard, na wewe unaona mwizi, unaona kifo na unatetemeka. Ama unaona ni baba yako au mama yako ni mgonjwa amelemewa, na unasikia vile anapumua kwa hospitali, nasema sijui kama atafika kesho. Elewa pumzi ya uhai ni ya nani? Ukishasoma hiyo na uelewe siku za miaka yake na siku za miezi yako, umewekewa kamba mahali huwezi kupita. Uoga wa kifo utaondoka. Amina. Mwambie aliye karibu nawe, acha uoga wa kifo. Acha uoga wa kifo, maana ni Mungu anakaa nayo. Sitawamalizia yote, lakini nataka nikueleze ya 5 na ya 6 tumalizie hapo kwa sababu ya saa. Lakini nataka uelewe kwamba jambo la kwanza umewekewa, Mungu anajua siku ile utakufa. Tube hizi mnatumia za umeme hizi unaziona. Mwenye kujenga hiyo ama kutengeneza tube hii, hata ile babu ile kamoja anaitengeneza na inapimiwa masaa ile itaona. Inaishi kuona. Wewe ukija unafanya chwa, alafu utaona imewaka na inawaka hivi na imeenda. Imekwambia kwa heri, nimekutumikia siku nyingi, lakini wakati wa kuachana umefika, inazima. Kama ni babu unaakisha kana kuambia mara moja pu, masaa imeisha. Ikiwa mwanadamu anaiwekea masaa ya kuona, na wewe ulishawekewa miezi na ukawekewa mpaka, hauwezi kupita. Kwa hivyo kanisa la Ushindi, wale ambao wewe ni wa kufaulu, jambo la kwanza, ondoa kifo. Kitu kinaitwa kifo na uoga wa kifo kiondoe kwako. Hiyo si shughuli yako, inakaa na mwenyewe. Amina. Hata majambazi wakija kwa nyumba yako, kama hauendi siku hiyo, hutaenda mahali, usibabaike. Najua utatetemeka kama kuna upepo na utatetemeka kama kuna earthquake, lakini elewa mapema, hakuna mahali unaenda, mko na Bwana. Maana Zaburi 34 fungu la 7 inasema, tazama malaika wa Bwana wanafanya kituo na kuwazunguka wanaomcha Bwana na kuwaokoa. Amina.
Amen.
Yaani wewe umeumbwa kwa sura ya nani?
Semeni kwa nguvu, kwa sura ya nani? Ukaumbwa kwa mfano wa nani? Ukapewa nguvu ya kutawala na nani? Ukapewa mahali pa kutawala na nani? Amekuweka pumzi ya nani? Akishafanya hiyo, Mungu huyu amekupa security. Na badala ya uandike sungusungu, andika Mungu anaruhusu tuandike sungusungu ili wapate chakula, lakini si wakulinde, hawasaidii chochote. Elewa mapema. Utaandika hapo kibao umbwa kali. Hata wale umbwa niko nao na wanunulia chakula, tunawanunulia hata nyama na sisi hatukuli. Tunawanunulia maana hawajaokoka na si lazima wale mifupa, na hiyo ni chakula yao. Wanakula mifupa, wanakula nini, hata paka, na wanakunywa maziwa, lakini si watusaidie kwa chochote. Ni wakae hapo wafurahi, na sisi tunawafurahia tukiwaona. Elewa mapema, umbwa kali utaandika kibao, sungusungu utawaweka pale, utaweka ukuta kama huu, hata kwangu tumeweka, na juu tunaongeza ile mawaya ya stima, lakini haisaidii, maana hiyo waya iko hapo na sisi hatutembei hapo, tunatokea kwa geti tunaenda. Si umbwa amebaki? Semeni, si umbwa amebaki? Na waya imebaki, na ukuta imebaki, na geti kubwa ile ya kufunga tumefunga, tumeenda. Sasa kama ni kupatwa, si tuko nje. Kwa hivyo hiyo shughuli yote iko kwa nyumba haisaidii. Lakini elewa, Mungu amekupatia walinzi wanaitwa malaika watakatifu. Na Mungu alijua wewe hauwezi kuajiri watchman. Mawaziri wako na bodyguards na marais wako na bodyguards. Wewe hauna bodyguard, yule uko naye ni watchman, sungusungu. Na sungusungu huja kazi jioni na huondoka asubuhi. Nani anakulinda kutoka jioni mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni? Anakulinda usiku saa ile umelala na yeye amelala. Nani analinda mwingine? Halafu wewe na mke wako mnagombana ndani ya nyumba, unakasirika, unamchapa. Na unapomchapa sungusungu akiwa nje anasikia mayowe huko ndani, mnapigana. Sasa analipwa kwa kulinda nani? Maana huyu anapiga yowe, sungusungu haingii kuokoa. Maana hapo hana kazi. Unafikiri analinda nani? Hakuna. Lakini malaika wa Bwana wanakulinda, wapendwa, haleluya. Malaika wa Bwana wanakulinda. Na malaika wa Bwana wanalinda kila mtu. Vijana wanalindwa na malaika. Wazee wote mnalindwa na malaika. Kina mama mnalindwa na malaika. Na hapo haitegemei elimu yako. Mungu haangalii elimu. Hapo si uanze kusumbuana na elimu. Elimu ishindwe kwa jina la Yesu. Sisemi usisome, soma mpaka mwisho, mpaka utakapokuta ukuta imeandikwa no further studies. Sasa ndio utaacha kusoma, lakini elewa kwamba umeumbwa kwa mfano wa Mungu, ukaumbwa kwa sura ya Mungu. Mungu akakupa nguvu ya kutawala mpaka nyumba yako na watoto wako. Mungu akakupa dominion, eneo, maeneo ya kutawala. Halafu akakupa pumzi ya uhai. Halafu akaongezea, amekupa ulinzi kutoka mbinguni. Muulize aliye karibu nawe, ati hata wewe uko na walinzi? Muulize tu na ile kumtia mashaka. Yaani mutie mashaka, tia yeye mashaka ya kutosha. Ati hata wewe, maana Hawa aliulizwa na nyoka, ati Mungu alisema. Sasa uliza yeye bila kumhurumia, ati hata wewe uko na mlinzi. Tena badala ya kuwa na mlinzi mwanadamu, uko na malaika. Yaani wewe ni sambuli ya kulindwa na malaika. Na wauliza, wewe ni sambuli ya kulindwa na malaika? Hebu muangalie mwenzako uone vile amevaa na vile amekaa. Anafanana na kulindwa na malaika hata ukiangalia hapo. Malaika atoke mbingu ya tatu. Malaika atoke mbingu ya tatu. Malaika apite mbingu ya pili. Malaika aje mbingu ya kwanza. Malaika aje mpaka Tanzania. Malaika aje mpaka hapa Ushindi. Ama ameenda inaitwa Mbezi Juu ama Mbezi Beach. Ndio hiyo, aje kwa mzee Elias ati anawalinda.
usiku na mchana. Malaika ambaye humulipi, na hata kama alikuja huna shughuli. Gari ilikuwa igongane kwa ajali, malaika akasaidia. Wewe mwenyewe ulikuwa ugongwe, halafu ukaona kama umeruka, unasema ni vile tu niliruka mara moja. Hakuna mahali uliruka. Wacha nikuhakikishie, malaika ndio wanakutoa. Maana inasema wanakuzunguka, wanakuotoa kwa ajali, wanakutoa kwa ajali. Mbingu haiwezi kufanya hiyo kazi yote alafu ikuachilie hapa Dar es Salaam ukihangaika. Huna pesa ya kulipa nyumba, huna pesa ya kununua nguo, ulifukuzwa kwa school fees. Huo si mpango wa Mungu, elewa mapema. Mpaka kuwe kuna mahali kuna kasoro. Nataka nimalize kwa kuambia umasikini ulionao si mpango wa Mungu. Ukienda nyumbani leo, enda na kusii kwa jina la Yesu akuja kuendelea. Ukienda nyumbani leo, enda ukae mahali peke yako, mahali forodhani, halafu uulize Mungu maswali mfululizo, maana anasema haya, njooni tusemezane. Enda msemezane, muulize Mungu, mpango wako na mimi ulikuwa gani? Ulipopanga nizaliwe, kwa kusema ukweli, ukapanga nizaliwe Dar es Salaam ama mahali nilizaliwa nikaja Dar es Salaam. Sasa angalia watu wote wanaendesha mashangingi, angalia ile manyumba wanakaa, manyumba makubwa wanakaa. Halafu mimi mwenyewe narukia bajaji, nikishuka haka nashuka kengine. Yaani unaenda tena kule unatembea mguu ndio tabu, na chakula yenyewe ni kama ajali. Watoto wangu walifukuzwa shule. Kweli Mungu, baraza ilipokaa mbinguni ikapanga mtoto wa aina yangu azaliwe, ndio nikazaliwa. Ilikuwa nizaliwe kuja kuhangaika maneno ya aina hii? Uliza Mungu bila kuogopa, halafu mwambie Mungu, ninakuuliza maana ulisema haya, njooni tu.
Semezana.
Tutakuja kuendelea kesho, wapenzi wa Bwana, ili tuje tuangalie Mungu utakapomuuliza atakujibu, na utakuja kugundua yeye na wewe nani ana kasoro. Yesu kwetu ni rafiki, tukiomba kwa babaye.
Maombi asikia.
Hebu semeni kwa nguvu, Yesu kwetu ni rafiki, tukiomba kwa babaye,
Maombi asikia.
lakini
Twajikosesha vibaya.
tumejitwika. Basi shika hiyo jibu. Nani amejitwika vibaya ndio ugundue. Hii tabu yote elewa nani amekuletea. Hakuna mchawi ameleta ilisi kwenu. Hakuna mtu alipanga kukuroga. Wewe mwenyewe umejitwika vibaya. Hata hiyo manguo umevaa ni wewe uliamua utakuwa unavaa hivyo. Hata ile vyakula umekula, unakula muhogo, unakula nini, unakula hiyo mavitu, ulitosheka. Na hiyo nyumba unakaa ulitosheka. Haiwezekani wale wajenge nyumba, we uwe mpangishaji miaka yote. Kwa nini usijenge yako? Ni wapi ulikosana na mbingu? Hiyo ninakuachia hiyo, nikikuchoma choma ili ushikwe na hasira takatifu, ndio uende umuulize Mungu ni wapi nilikosea, na Mungu atakujibu. Amina. Mungu atakujibu. Amina. Jioni ya leo ninataka nitangaze kwamba siku ya Jumatatu tutakuja hapa saa 10. Hata kesho tutaanza saa 10, maana ni Jumapili. Lakini Jumatatu tutakuja saa 10, hata kama mafundisho ni saa 11, na hiyo 1 hour tunaweka open kwa kina mama peke yao. Alafu tuwe na wakati wa consultation. Wengine wako na matatizo ambao hatuwezi kusemea hapa. Tutakuwa hapa na mke wangu for 1 hour. Siku ya Jumanne tutakuwa hapa saa 10 kwa ajili ya wanaume. Saa zile walianza walikuwa 4, afadhali saa hii wako 20. Tutakuwa nao siku ya Jumanne. Siku ya Jumatano ni ya vijana. Tutakutana na vijana siku ya Jumatano 1 hour. Na tuta address chochote, tuta address, maana kuna wale wanahitaji kukutana privately, lakini maombi tutawaombea wote. Alhamisi tunakutana na wanabiashara wote, wale wanauza nyumba au mashamba. Hata kama unauza sindano, Bora unauza kitu, kuna kitu duniani unauza, utokee Alhamisi ili tuombee pamoja. Amina. Bila kusema mimi nauza nini. Wakuuza nyanya, wakuuza mboga, wakuuza nguo, wakuuza sindano, wakuuza mchanga. Huko kwetu wakuuza mchanga ndio wengi, mchanga ya kujenga, chochote unauza. Hata kama wewe unaonyesha watu njia watalii na unalipwa, unaonyesha tu na unalipwa, yote ni biashara. Tutaombea pamoja. Mungu wetu wa mbinguni awabariki. Homework nimekupa, ukienda nyumbani ingia forodhani, ongea na Mungu. Mwambie Mungu, ulisema haya, njooni tusemezane, ndio nimekuja. Na nataka nikuambie, Baba wetu ni mwenye upendo, usimuogope. Hawezi kukupiga hata kuchoma. Lakini unapoongea na yeye usikae kama unataka kulialia. Mwambie vile mtoto huambia baba. Mwambie, sikia Mungu, mimi sitahangaika tena ukiwa hapa. Nimekataa hiyo. Mambo ya kutembea mguu kurukia magari ya wenyewe nimekataa. Niambie gari yangu, maana gari yenyewe iko yako, lakini hujaitisha. Niambie gari yangu itakuja lini. Mwambie Baba akuambie. Haleluya. Na wakati mnaongea, kama ni kamzee kako kanakuletea taabu, mwambie Mungu, ni wewe ulinipa haka. Hii mzee ndio ulinipa. Mahali ya kupeleka sina, maana ndiye baba ya watoto wangu. Geuza yeye. Usiue yeye, lakini badilisha yeye. Na kama ni mimi nina kasoro, nibadilishe. Na yeye mubadilishe ili tuingiane. Hamwezi kukaa hivi mkigongana kama pembe zinagongana. Kataa kwa jina la Yesu na jina la Baba litatukuzwa. Haleluya. Yesu kwetu ni rafiki, tukiomba kwa Baba. Mlikuwa karibu kuimba, ni vile mnavuta wimbo fungu la pili, una dhiki na maojo, haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia. Ya hawa na sikuwa nikiongea. Maombi asikia. Una kuwe nikiwa hapa. Ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wangekudharau, wapendao dunia, hukwambata mikononi, Mungu atasikia. Naomba mama uje utuombee, utufanyie maombi. Kwa wiki hii kila mtu atakuwa na nafasi ya kuomba, hata kama ni wiki ndogo, watakuwa wanaomba, unaomba hapa ama pale, utakuja hapa mbele utuombee. Alafu niliwatangazia tumewaletea vitabu vichache. Kama unahitaji peana jina lako kwa Marwa hapa, ili tukizileta kesho, maana nyinyi ni wengi kuliko hawa, kuliko vitabu, na ni za Kiswahili. Tuna aina tatu, moja ni ya Kiingereza Unlock Your Potentials, na kuna ingine ya Kiswahili Kabla Kurudi kwa Yesu. Hicho ni cha unabii, mlango wa rehema utafungwa lini. Halafu kuna kile ambacho Kinaongea juu ya mambo haya, juu ya ujasiriamali, fungulia uwezo wako. Nacho hiyo ya unabii ni 3,000. Fungulia uwezo wako ni 5,000. Halafu kushinda vikwazo, siri ya kushinda vikwazo na Yesu, ziondoke ufaulu, nayo utaipata ni 4,000, na ndipo hiyo ya Kiingereza ni 4,000. Kwa hivyo ni 3,000, 4,000, 3,000, 5,000. Unaweza kupata ukipeana jina kwake. Kesho tutazileta hapa, na hata kama ungependa tu hiyo aina moja haiwatoshi wote. Kwa hivyo wale ambao mtapeana jina utapata. Kesho saa 10 zitakuwa hapa. Mungu wetu awabariki. Hebu dada mama atuombe.
Tufumbe macho tupate kuomba. Mtakatifu jemedari, Baba yetu mwema uketie mahali pa juu mbinguni, sifa na utukufu mfalme wa mbinguni zikuendee wewe. Baba, tulianza nayo tangia asubuhi na sasa hivi tena tumeingia kipindi kingine, tumemalizia, tumefika katika tamati. Na kuomba mtumishi wako Baba ulimleta hapa kwa kusudi maalum, sababu wewe mwenyewe Baba ulijua kana kwamba kuna kitu ambacho kimepungua kwetu katika familia zetu, katika kazi zetu, hata watoto wetu, hata katika kanisa letu. Asante Baba kwa sababu mwenyewe ulituambia tushukuru kwa kila jambo, na tunashukuru kwa sababu umepatia mtumishi wako atuweze kutuweka katika njia salama, tuweze kusimama tusije tukakose Baba utapofika kutulaki, tuweze kukulaki juu mbinguni. Wasaidia tena wengine ambao wako majumbani kupata siku ya leo kuja hapa Baba, hata kesho tunapopambazuka uwalete kwa wingi zaidi ya sisi tuliohudhuria leo. Waloko mahospitalini Baba, Roho Mtakatifu anayenena nao akanena nao kwa sauti ya upole, wakaweze kupata faraja. Hata wale wengine wanateseka hawana hata hela ya kulipa ni dawa au ni kulipia kitu chochote kile, Baba ukawe pamoja nao. Wasaidia hata na wale wanaofanyia uchunguzi katika miili yao kwa kitu chochote kile, ukawabariki. Roho yako Mtakatifu awe nao wanapokuwa wanafanya ile kazi, wakaweze kuwa ni chambo, wewe ndio unakuwa unafanya zile kazi. Saidia na hii hali ya hewa, tunaambiwa kutakuwa na hali mbaya ambayo mfalme wa mbinguni hata tujui tutakimbilia wapi, lakini utatuwekea kuta ambazo zitazuia kila kitu kaende shwari, kwa sababu hakuna kinachokushinda Baba wewe mwenyewe. Tunakuomba tulete tena hapa kesho tukaweze kusikiliza neno lako nzuri ambalo umemwandaa mtumishi wako. Bariki watoto wake pande zote na wajukuu zake, na sisi sote hapa utubariki. Tutakuomba machache kwa Yesu Kristo Mwokozi tusikie, amen.
Haleluya! Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamefurahia? Basi huo ni mwanzo wa mianzo tu, yaani ni mvua za rasharasha. Kesho tutakuwa na jambo kubwa. Vijana wanasema ushindi kesho, tuna jambo letu. Saa 9 kamili vijana tutakuwepo hapa kwa ajili ya kujiandaa na mapokezi ya kumpokea mgeni wetu Pastor Njuguna rasmi sasa kwa kuanza mfululizo wa